Baada ya kuweza kufahamu mambo mengi ya kipekee na ya ajabu katika historia mbalimbali duniani, leo wacha tutizame katika teke linalokujia ama teknolojia. Endapokuwa utakuwa unatumia simu yako ghafla ikadondokea katika maji ama ikaingia katika maji, basi nakupa pole, lakini leo nitakupa ujuzi wa kipekee ambao utafanya simu yako isiweze kudhurika ama uweze kuiokoa katika janga la kuweza kuzima na kuto kuendelea kufanya kazi ama kupiga shoti. Ikitokea simu yako imedondokea katika maji ama kwa bahati mbaya imenyeshewa na mvua, kuna baadhi ya vitu vya muhimu vya kuweza kuvifanya kama huduma ya kwanza kama ilivyo kwa binadamu ili kuweza kuiokoa simu yako. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya simu ni water resistant kwa muda fulani baada ya kuangukia kwenye maji, ila mara nyingi water resistivity imekuwa haifanyi kazi kama ambavyo inategemewa. Yaani kama simu yako unaamini haiingizi maji, lakini ikiingia katika maji, watu wengi wamekuwa wakiumia na kulia baada ya kukuta simu zao zimeingiza maji. Sasa ikitokea simu yako imepatwa na mkasa huo ama janga hilo, basi fanya yafuatayo ili kuweza kuinusuru ili isiweze kuharibika ama kuzima kabisa. Kitu cha kwanza, izime simu yako. Hii inatakiwa iwe hatua ya kwanza kabisa. Simu yako ikipata janga, hakikisha unaizima. Hata kama simu yako itaendelea kufanya kazi kama kawaida, baada ya kuitoa kwenye maji, jitahidi kuizima tu ili kuweza kuzuia internal shocks ambazo zinaweza zikasababishwa na unyevunyevu. Nikizungumzia internal shocks kwa sababu simu inapitisha umeme ndani yake na betri ndilo lenye umeme. Ndani ya simu kuna njia ambazo zina supply umeme. Kwa hiyo njia hizo zikiweza kuunganishwa na maji, yani hasi na chanya, zitapelekea simu yako kupiga shoti. Hatimaye simu yako inaweza ikazima ama isifanye kazi kiufasaha. Sasa hatua ya kwanza, wewe izime simu yako. Hatua ya pili, kama simu yako inatoka betri, itoe betri. Kama simu yako ina mfuniko wa nyuma, mfano cover la simu, au kama ina removable battery, litoe betri, ama kitu chochote ambacho kimewekwa pamoja na simu ikiwemo laini, memory card, earphone, hakikisha unavitoa vyote kwa pamoja. Hatua ya pili, ikaushe maji kwa taulo ama tishu. Tishu au taulo huwa na tabia ya kufyonza maji kwenye kifaa chochote kile cha kielectronics. Hakikisha unakausha kabisa unyevu wote ambao unaweza kuonekana. Kama simu yako haina mfuniko, nitaenda kukuelekeza kitu gani cha kukifanya zaidi ili uweze kutoa unyevu unyevu wote ambao utakuwepo katika simu yako. Hatua nyingine, weka simu yako pamoja na silika jeli. Kama hizi ambazo unazitizama ndizo zinazoitwa silika jeli, ambazo mara nyingi huwa zinapatikana katika viatu. Kila ukinunua kiatu unaikuta silika gel. Hii ina kazi kubwa sana na ina maana yake. Weka simu yako pamoja na silika gel kama ambavyo unaona. Hivi vidude usivipasue, wewe viweke tu karibu na simu yako kama vinavyoonekana hapo chini. Hivi vidude usivipasue, wewe viweke tu kama ambavyo vinaonekana katika picha hii. Na hatua nyingine, endapo kuwa utakuwa hauna silika jeli, basi chukua simu yako. Kama ni simu ya mfuniko, ifungue, itoe betri, kisha tafuta mchele. Kama una mchele itakuwa ni nzuri zaidi. Chukua mchele, iingize simu yako pamoja na betri, weka kwa masaa 12. Na baada ya hapo chukua simu yako na jaribu kuiwasha tena. Isipowaka, fanya kuichomeka kwenye chaji, na ikikata tena baada ya hapo peleke kwa fundi ili aweze. Na ikikata tena baada ya hapo, basi simu yako ipeleke kwa fundi aweze kuiangalia kiuzuri zaidi. Ila hizo ni hatua muhimu sana ambazo unaweza ukazitumia endapokuwa simu yako itakuwa imeingiwa na maji. Basi hiyo ni hatua muhimu kwa kuweza kufuata. Lakini kuna wengine watakuwa wanajiuliza, kwa nini niweke kwenye mchele? Jibu ni kwamba mchele huwa una tabia ya kunyonya unyevu unyevu ama unafyonza unyevu unyevu. Kwa hiyo simu ukiingiza kwenye mchele, ule unyevu unyevu wote unaweza ukavutwa kwa njia ya mchele. Basi inaweza ikawa ahueni kwa simu yako na inaweza kurejea tena katika ubora ambao ule ulikuwa ukiutegemea ama ubora wa kwanza. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeweza kuyajua mambo gani unaweza ukayafanya endapo kwa simu yako itakuwa imedondokea katika maji. Bye bye, siku njema iwe nawe. Hii ni Bongo Star Media. Usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali ambazo kila siku nimekuwa nakuletea hapa hapa Bongo Star Media.